Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Confirmed, habari za uhakika ambazo zimeweza kutufikia siku ya leo kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club kilichoko nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu mpya wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, bila kusahau kombe lile la fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya mahasimu wao Yanga Sports Club siku ya leo majira ya saa 10 jioni kwa saa za Morocco kule, na saa za Kitanzania ni saa 12 jioni. Kikosi cha Simba Sports Club, ikiwa siku ya leo ni Alhamis tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, kikosi cha Simba kitashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Olympique Club de Khouribga, ambapo klabu hii ni moja ya klabu kubwa kule nchini Morocco ikiwa inashiriki ligi daraja la kwanza na ndiyo mabingwa katika msimu uliomalizika na wameweza kupanda daraja kwenda kucheza ligi kuu ya nchini Morocco. Kwa hiyo Khouribga wanachukua nafasi hii kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club kwa sababu ni miongoni mwa timu bora barani Afrika. Ukiangalia katika msimu uliomalizika, Khouribga waliweza kucheza michezo 30, wakashinda michezo 14 na kusare michezo 12 huku wakipoteza michezo minne na kuibuka na alama 54 ambazo zimeweza kuwafanya kupanda daraja kwenda kucheza ligi kuu ya nchini Morocco, ambapo ligi inafahamika kwa jina la Botola 1. Kwa upande mwingine, kikosi cha Simba Sports Club kinachukua nafasi hii kujipima na klabu hii ambayo kwa upande mwingine ni sehemu ya maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu bingwa barani Afrika, ambapo siku ya Jumamosi iliyopita tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 kikosi cha Simba kiliweza kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya FAR Rabat, na kwa upande mwingine matokeo yalikuwa ni 2-2, ambapo mabao ya Simba alipachikwa kupitia kwa Pape Ousmane Sakho na Hassan Dilunga. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kinakabiliwa na kuwakosa wachezaji 12, ambapo wachezaji hao tunaona wameweza kuitwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, Rwanda, Uganda, bila kusahau Zimbabwe. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kitakuwa na idadi ya wachezaji 18, ambapo wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Simba wamesalia na wachezaji 18 kambini Morocco, ambapo golikipa ni Ali Salim peke yake. Ukiangalia Manula anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa upande wa Beno Kakolanya ni golikipa ambaye amefiwa na mzazi wake, yani mama mzazi, kwa hiyo yuko nchini Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo golikipa aliyebakia ni Ali Salim. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kubakiwa na mchezaji Peter Banda, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Pape Ousmane Sakho, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Pascal Wawa, Jimson Mwanuke, Saido Kanouté, Duncan Nyani, Henock Inonga Baka Varane, Yusufu Mhilu, Abdul Samad Kasim, Gadiel Michael Mbaga, Bernard Morrison, Larry Kamucha Chabwalia, Joash Onyango na Ibrahimu Ajibu Migombe aka Kadabla. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeweza kubakia nchini Morocco na kitacheza mchezo siku ya leo ikiwa ni Agosti 26 majira saa 12 kwa saa za Kitanzania, na mchezo huu utakuwa ni kwa sehemu ya kikosi cha Simba kujipima kabla ya kurejea nchini Tanzania. Lakini tunakukumbusha tu siku ya leo kwa upande wa fullback namba 2 atakosekana kwa sababu ukiangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Israel Mwenda yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania na Shoma Salum Kapombe. Kwa hiyo ni muda wa kocha Didier Gomes da Rosa kuja na plani ya kutafuta ushindi. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo kikosi kinashuka dimbani kikiwa kina wachezaji 18. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba wanachukua nafasi hii kwenda kujipima tena na moja ya klabu kubwa nchini Morocco, Olympique Khouribga, ambayo imeweza kupanda daraja. Hebu dondosha maoni na utabiri wako siku ya leo katika mechi ya Simba dhidi ya Olympique Club de Khouribga. Unaitabiria Simba kushinda bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.